Msifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Mungu baada ya kuumba mbingu kwa siku sita, siku ya saba alipumzika. Na siku hii aliiweka kuwa ni siku ya kumwabudu yeye na kumtumikia. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kikikujia moja kwa moja kutoka kanisa kuu la Tokeo la Bwana ama Epifania, kutoka parokia ya Burka, kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Hii ni misa maalum ambapo Jimbo Kuu Katoliki la Arusha wanazindua mwaka ama wanaweka wakfu mwaka wa mapadre ambao ulishatangazwa na Baba Mtakatifu Benediktin wa 16. Misa hii maalum inaongozwa na Mhasham Baba Askofu Josephat Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Kwaya ambayo itaimba katika misa hii ambapo vile vile watazindua ama wataweka wakfu rasmi ibada ya kuabudu Ekaristi katika jimbo hili Katoliki kwa masaa 24 ni kwaya ya Mtakatifu Elizabeti ya parokia hii ya Burka. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kutoka jimboni Arusha, parokia Mtakatifu, parokia sio ya Mtakatifu, hii ni parokia ya Epifania ama Tokeo la Bwana. Mimi ni Festus Makerubi, piga picha wangu pale ni Samuel Mshana. Na misa hii mtazamaji, ndio kama unavyoona imeanza kwa maandamano. Maandamano ndio yanakuja hivi sasa mbele kabisa na yakiongozwa na msalaba. Mpiga picha wangu pale anaanza kukuonesha ule msalaba ambao umeongoza yale maandamano. Na msalaba kwa Wakristo ni ushindi, kwa sababu Yesu alitushindia katika kuteswa na kufa msalabani na kufufuka kwake. Basi sisi tulipata ushindi kutokana na msalaba. Ndio maana sisi Wakristo huabudu msalaba kila mwaka kipindi cha siku ya Ijumaa Kuu, na msalaba ni ishara ya ushindi. Mtazamaji wa Kristo wa parokia hii ya Burka, parokia Tokeo la Bwana, ndio wameandamana hivi sasa tayari kabisa kuingia kanisani kwa misa. Na misa hii kama nilivyokuambia inaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Josephat Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Wakristo hivi sasa ndio wanaingia kanisani tayari kwa misa hiyo maalum ya mwaka wa mapadre ambao ulishatangazwa na Baba Mtakatifu Benediktin wa 16.
Katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria, tufu Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Malaika wafurahia kupalizwa kwake na wamsifu Mwana wa Mungu. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nanyi.
Iwe pia nawe.
Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Wapendwa ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu, Kristo.
Tumefika hapa na kukusanyika hapa kwa ajili ya kufanya sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama ambaye alikuwa mtiifu sana na ambaye aliposema ndiyo yake alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana, na nitendewe ulivyonena. Na kwa kukubali kwake Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo akatwaa mwili ndani ya tumbo lake kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Leo tunashuhudia zawadi na thawabu kubwa sana aliyoipata Mama Maria kwa sababu ya ndiyo yake. Alipokufa mwanaye Yesu mfufuka, mshindi wa kifo, mshindi wa mauti na mshindi wa Ibilisi, alimchukua mbinguni mwili na roho. Hivyo tunasherehekea sikukuu hii, na vile vile katika jimbo letu kuu Katoliki la Arusha tumeichukua iwe ndiyo siku rasmi. Tumeichukua iwe ndiyo siku rasmi ya kutangaza mwaka wa mapadre ambao umetangazwa na Baba Mtakatifu kuanzia tarehe 16 Juni mwaka huu, na tutaendelea na maadhimisho hayo mpaka mwaka ujao tarehe 6 Juni. Tutazindua rasmi na taratibu za ibada yetu zitatuelekeza pole pole, hatua kwa hatua, kumshukuru Mungu na kumwezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya upadre katika kanisa lake. Hivyo ndugu zangu, nawaalika sasa wote wote kabisa tupige magoti na kumwomba Mungu msamaha kwa dhambi zetu. Yeye mwenyewe atuhurumie. Ninakuungamia
Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi wa milele, ulimchukua mwili na roho Bikira Maria asiye na doa, yeye aliye mzazi wa mwanao katika utukufu wa mbinguni. Tunakuomba utujalie tuyaelekeze daima mambo ya juu, tuyaelekee daima mambo ya juu, tupate kustahimili, tupate kustahili kuushiriki utukufu wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 19 na sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6 na ule mstari wa 10. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano la kale likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la ardhi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya kichwa chake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, na wakaziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Hilo ndilo neno la Mungu.
Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa la Tokeo la Bwana, parokia ya Burka iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, wakiazimisha ama wakizindua mwaka wa mapadre.
Mkono wako wa kuume amesimama Malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Mkono wako wa kuume amesimama Malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Binti za wafalme wa miongoni mwa akina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume amesimama.
Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya watu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, Kadhalika na katika Kristo wote watahusishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Hilo ndilo neno la Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amani iwe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Mariamu akaondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii basi tunasali na Wakristo wa kanisa kuu la Tokeo la Bwana parokia Burka, jimbo Katoliki la Arusha, ambapo leo hii basi jimbo hili limeweza kuzindua mwaka wa mapadre. Misa hii maalum inaongozwa na Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Josephat Lebulu.
Baba mwema Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ututazame sisi watoto wako tuliokuja hapa asubuhi hii ya leo kushiriki katika sherehe hii ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Ninakuomba ye Baba, kwa nguvu na uweza wako, pia na kwa wema wako na baraka yako, wabariki watu wako wote wa jimbo hili la Arusha, na hasa wale ambao wamekusanyika hapa. Wewe mwenyewe umewaongoza hatua kwa hatua kutoka nyumbani kwao mpaka kufika hapa. Umewaita kwa sababu una ujumbe wa kuwaambia. Kwa njia ya mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi na Mkombozi wetu, na waweka wote hawa mikononi mwako. Naomba Roho wako Mtakatifu aingie katika mioyo ya watu wako walioko hapa na pia katika akili zao. Na kuomba umfukuzie mbali yule mwovu anayeleta shida mara nyingi watu wasiweze kulisikia neno lako na wasiupate ujumbe wako. Namfukuzia mbali yule mwovu ambaye kwa hila zake anaweza kuleta vikwazo vya neno lako kuwafikia watu. Kwa jina la mwanao Yesu Mwokozi na Mkombozi wetu, tunauteka ufahamu wa watu na kuurudisha kwako. Yule mwovu asiwe na nafasi yoyote ile ya kuivuruga kazi yako. Roho wa Mungu, Roho wa upendo, Roho wa uchaji, utupe utiisho ili tulipokee neno lako na tuliishi katika maisha yetu. Amen. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Ni sherehe kubwa sana tena na ya maana mno, kwa sababu sherehe hii ya leo inatuonesha wazi thawabu na zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye atakuwa tayari kuitikia mapenzi ya Mungu. Sisi tunajua mama yetu Bikira Maria, msichana wa kawaida kabisa aliyelelewa na wazazi wake Mama Anna na Mama Joakim, aliishi katika kumcha Mungu. Tukisoma historia ambayo haipo kwenye Biblia, lakini inaeleza maisha ya familia ya Mtakatifu Joakim na Mtakatifu Anna, tunajua ni kiasi gani malezi ya wazazi yalivyo na nguvu na uweza katika maisha ya watoto wao.
Kule katika historia ya wazazi wa mama yetu Bikira Maria, tunajua kwamba Mtakatifu Yoakim na Mtakatifu Ana walikuwa watu wafanya kazi waliokuwa na mashamba yao, waliofanya kazi zao kama sisi tunavyofanya kazi. Lakini walipanga taratibu. Kulikuwa na nafasi za sala. Walisali asubuhi, walisali mchana, walisali jioni, kufuatana na taratibu zote ambazo ziliwekwa na dini ya Kiyahudi. Katika historia hiyo tunasoma kwamba katika maisha yao, kwa vile Baba Yoakim alikuwa na mashamba yake, alikuwa na wafanya kazi wengi. Wafanyi kazi walitendewa kama vile watoto wa nyumbani. Tunaambiwa pia kwamba Mama Maria akiwa pia mdogo alishiriki kazi za nyumbani, lakini kulikuwa kumepangwa pia taratibu ya kusoma Taurati au kusoma neno la Mungu la wakati ule, Agano la Kale, na kulitafakari. Alipata pia nafasi ya kukaa peke na kusali. Ndiyo maana alipokuja malaika, yeye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ili kumwambia Maria kwamba ameteuliwa na kuchaguliwa, yule alishangaa tu. Hakuweza kujua kwamba inakuwaje yeye kupewa heshima kubwa kama hiyo. Ni msichana wa kawaida aliyekuwa ameposwa na kijana wake Yosefu, lakini alipoambiwa utakuwa mama wa Mungu alishangaa na hata akauliza, itawezekanaje hilo? Kwa maana mimi simjui mume. Ndipo malaika alipomwambia, Roho Mtakatifu atakujia, nawe utapata mimba, utamzaa mwana na utampa jina lake Yesu, maana yake wokovu wa watu. Hakuelewa, lakini hakuanza kubishana na Mwenyezi Mungu. Unajua, msianze kufikiri kwamba Bikira Maria ni yule ambaye mnaona labda kwenye sanamu amechorwa, ameshika mikono namna hii, na basi tu miali ya moto inatokea huku. Alikuwa msichana wa kawaida ambaye alimcha Mungu na alifuata sauti ya Mungu. Kwa hivi, kwa sababu ya kulelewa kwake katika imani na kwa sababu daima alikuwa anakesha kulisikiliza neno la Mungu, alikuwa tayari kumwambia malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe ulivyonena. Amepata shida bila shaka kumweleza Yosefu mchumba wake kwamba mwenzako, hapa nilipo mimi ni mjamzito. Bila shaka alikuwa na wasiwasi kwamba mchumba wake atafikiri nini. Basi lakini alimwambia. Tunaambiwa katika Biblia kwamba Mtakatifu Yosefu na yeye bila shaka alijiuliza, sasa hiki ni kitu gani? Na alipokuwa anatafakari hayo, ndipo tena malaika alimjia na kumwambia, usihofu kumchukua Maria mkeo, kwa sababu mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Yosefu sio yule mzee mnayeona kwenye picha, wala yule mzee mnayeona katika sanamu, mzee kabisa na madevu hivi. Ni kijana ambaye alikuwa na mpango wa kufunga ndoa na Maria.
Lakini hata yeye akaitikia mpango wa Mungu. Endapo Bikira Maria, endapo Maria mchumba wangu ameteuliwa na Mungu kuwa mama wa Mungu. Yosefu akajisemea moyoni, mimi ni nani hata niupinge mpango wa Mungu kwa huyu mke wangu? Basi akampokea. Sasa si lazima niseme mengi mno kuhusu Bikira Maria, lakini ukisoma Biblia na walivyoishi kama familia wakimlelea Yesu, walivyoenda na Yesu kusali mpaka hekaluni, baba yake mlishi Yosefu alivyomfundisha useremala, tunaweza kusema kwamba Maria na Yosefu waliweza kuutambua mpango wa Mungu kwa mtoto wao huyu Yesu Kristo, siku kwa siku na hatua kwa hatua, wakifunuliwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunaposoma tunasikia maneno mengi yanayosema Maria alipoona hiki alikiweka katika moyo wake, akatafakari kwa muda mrefu sana. Wapendwa ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe hii ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria, tunaweza kusema kwa urahisi kwa macho ya kibinadamu na akili yetu kwamba sio kitu kikubwa, ni kitu kikubwa na cha ajabu. Ni hakika mama yetu Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Mwanaye Yesu hakukubali hata kidogo mama yake aoze kaburini, kwa sababu huyu alikingiwa dhambi ya asili. Nguvu ya kifo cha milele haikumshika. Kwa hivyo yeye ameshinda mauti pamoja na mwanaye Yesu, na hivyo Yesu akampa zawadi iliyo kubwa ya kumchukua mbinguni mwili na roho. Katika imani ya Kanisa Katoliki na yenye msingi sahihi ni kwamba mimi na wewe tutakufa. Ndivyo watu wanavyoongea juu ya kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Tutakufa, roho yetu itachukuliwa na Baba, lakini Kristo anakuja siku ya mwisho kutufufua na tutaenda mbinguni mwili na roho. Hilo ndilo tumaini letu tulilo nalo, na hilo limeshatendeka kwa yule aliyekuwa Mkristo wa kwanza, mama yetu Bikira Maria. Yeye ndiye aliyempokea kwanza Yesu Kristo, akamlisha ndani ya tumbo lake kwa miezi 9. Huyu mama ni huyu ambaye alimzaa Yesu kama wamama wengine walivyotuzaa sisi. Huyu mama ndiye ambaye amemtunza Yesu Kristo. Tusifikirie mambo mengine ya juu juu tu. Ni wimbo mmoja tu wa Bikira Maria ambao nimeusikia na umeimbwa na kwaya ya Mirerani ambao umenigusa kweli katika moyo wangu. Wanasema huyu tunaye mama, huyu ni mama. Wewe umejua kula yake Kristo, umembadilisha nepi kama zilikuweko wakati ule, lakini walau amemwosha Yesu, amemlaza Yesu kama wewe mama unavyofanya kwa mtoto wako. Ameangalia kwamba mama mtoto wake anakula nini, amemfundisha, hata amemchapa kidogo. Maana nawauliza watoto mara nyingine, hivi unafikiri Yesu amepigwa kidogo na mama yake? Vile vitoto vinaambia, askofu, hapana hapana. Nawaambia kwa nini? Alikuwa mtoto na mama amemlelea, amempa kitabu cha neno la Mungu akasoma.
Amempikia chakula. Mama amehuzunika, amejisikia vibaya alipopotea na kwenda hekaluni. Huyu ndiye ambaye ni mama yetu na ni mama wa kanisa. Sasa ndugu zangu, imefika ule wakati wa kuzindua rasmi mwaka huu wa mapadri. Tunawaombea mapadri wetu wa jimbo letu Katoliki la Arusha ili wampokee Yesu Kristo aliye mchungaji mkuu, yeye ambaye amewapa madaraka ili waweze kuwaendea watu na kuwalisha kama yeye anavyowalisha. Tunawaombea, naomba kila mmoja katika moyo wake aweze kutafakari haya nitakayoyasema. Uwalinde na kuomba Bwana Yesu Kristo mpendwa, uwatunze mapadri wako, kwani ni wako. Wako ambao maisha yao yanawaka mbele ya madhabahu yako takatifu. Uwalinde kwani wao wako ulimwenguni, japo wao si wa ulimwengu huu. Wakati wote raha za dunia zinapowashawishi, zinapowavuta, uwatunze katika moyo wako. Watunze, wafariji katika nyakati za upweke na maumivu. Wakati wa maisha yao yote ya sadaka, wayatoe maisha yao yote ya sadaka kwa ajili ya roho walizokabidhiwa. Wajitambue kwamba wao sio kwa ajili yao wenyewe, wala sio kwa ajili ya familia na ukoo wao, bali kwamba wao ni kwa ajili ya kanisa zima na ulimwengu wote. Ee Yesu utupendaye, uliwaambia mitume wako, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Basi tunakuomba ee Bwana, uwachague vijana wema wanaosikia sauti yako, ukiwaita wawe mapadre wako walio waaminifu na watumishi wa kanisa lako. Naomba tuitikie. E Bwana, ulijalie kanisa lako mapadre waaminifu. E Bwana, ulijalie kanisa lako mapadre waaminifu.
Nisikilizeni enyi wana wa Mungu, njooni mbele za Mungu mtoe sadaka. Hebu mjaribu Bwana kwa njia hiyo, muone baraka zitokazo kwake.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, sadaka hii itokayo moyoni mwetu ifike juu kwako, na kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu Aliyepalizwa mbinguni. Mioyo yetu iliyowaka moto wa upendo ielekee daima kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana leo Bikira Maria mama wa Mungu amepalizwa mbinguni. Yeye ndiye tunda la kwanza la kanisa lako litakalokamilika. Pia ni tumaini la hakika na kitulizo cha watu walio bado safarini hapa duniani. Nawe hukutaka kamwe aoze kaburini yeye aliyemzaa mwanao, asili ya uzima wa vitu vyote. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kukukiri kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu mkuu Josaphat Louis Lebulu, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tutatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani ya Kristo.
Amani kwako.
Tazameni, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu, yeye aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu Mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
itapona. Amina.
Ingekuwa heri leo, msikie sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo, msikie sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo katika Jumapili hii ya leo tumebahatika kusali na Wakristo wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Na misa hii ilikuwa maalum kabisa, ambapo Jimbo Katoliki la Arusha limeweza kutangaza mwaka wa mapadre wa kuombea mapadre. Vile vile limezindua mwaka wa Ekaristi Takatifu, ambapo Ekaristi itawekwa katika kanisa hili la Epifania ama Tokeo la Bwana, parokia Burka hapa jijini Arusha. Misa hii imeongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha akisaidiana na mapadre kadhaa kutoka hapa jimboni. Kwaya ambayo imeimba katika misa hii ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Elizabeti kutoka parokia ya Burka hapa jijini Arusha. Unaweza kuona kwa nyuma yangu Wakristo ndio wanatoka nje kuashiria misa ya leo imefikia tamati. Na sisi wa TBC1 hatuna la ziada kutoka uga huu wa kanisa la Tokeo la Bwana parokia Burka hapa jijini Arusha. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Samuel Mshana, mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikikuaga kutoka kanisa la Tokeo la Bwana Burka hapa jijini Arusha. Tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani Jumapili ijayo hapa TBC1. Asante na kwaherini.